Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumeshuhudia dakika 90. Young Africans wamekwenda kuianza ligi kuu ya soka Tanzania bara na ushindi mzuri kweli kweli. Ziko kila tambo bwana kwa wananchi baada ya kuibuka na ushindi mzuri. Karibu sasa tuzungumze na tukupe zile small small details baada ya kushuhudia dakika 90 na zile chache za nyongeza. Mimi jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mwamba kweli kweli Steven Mapunda, huku nguvu kubwa mno tukiwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10. Njoo kiwandani na shilingi 22,000 tu na kupatia bati original, alafu utaniambia wewe unataka rangi gani, na kisha utaniambia wewe unataka ya migongo midogo ama migongo mipana. Hii ni ofa kwa ajili ya wale wote ambao tunaendelea kuenjoy maisha mazuri ya football. Mambo vipi Steven Mapunda?
Ah, mimi niko poa, niko vizuri, namshukuru Mungu, yani silalamiki hata kidogo.
Uko vizuri? Uzima upo? Okay.
Ya,
Bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu na kongole zote zimwendee aliye juu.
kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Bana, wananchi umewaona?
Mm. Ah, eh bwana.
Yes.
Ah.
Bado mna maswali kwa kocha Romain Folz?
Mm.
Bado pira lake gumu ama mnaridhishwa na kiwango bora Young Africans ambacho anaendelea kukionyesha?
Unajua mimi ukiniuliza Folz anakufurahisha au anakukasirisha, kwa upande wangu majibu yangu yatakuwa ya pande mbili.
Yes. Okay.
Jibu la kwanza nikisema inanifurahisha kwa moja kwa moja, wakamalia watasema kwamba huyu anaipenda Yanga.
Ndio.
Nikisema ananichukiza, watu wa mpira wataniuliza kwa nini anakuchukiza. Kwa hiyo ni swali ambalo limekaa kimtego sana, ni swali ambalo limekaa kimkakati, lakini yote katika yote tunaiona Dar es Salaam Young Africa ikiwa imehama kutoka katika falsafa moja kwenda falsafa nyingine.
Yeah. Okay.
Folz anaingia katika kikosi cha Yanga akikuta Yanga ikiwa na utamaduni mwingine, ikiwa na uti wa mgongo wa aina tofauti, yeye anakuja kuintroduce kitu cha tofauti, ndivyo watu wanakuja wanaanza kuongea mambo mengi.
Yeah. Okay.
Unajua watu wanasema kwamba ukifanya jambo lile lile kwa staili ile ile, tegemea kupata matokeo yale yale.
Yeah. Yale yale. Okay.
Ukifanya jambo la tofauti, kwa sababu watu hawajazoea kuona utofauti, wanakuja kuibuka mambo kama hayo, maswali yanakuwa mengi kwa sababu watu hawajazoea kuona ukifanya kwa staili hiyo.
Okay.
Lakini hii ambayo inakuja kuiangalia ndani ya Yanga ni kuashiria kwamba Yanga ina kikosi kipana na Yanga ina wachezaji bora zaidi.
Yeah. Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji wale wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga na wachambuzi mbalimbali, tumekuwa tukiwa na vikosi vyetu, tukipanga vikosi vyetu kulingana na vile ambavyo tunaona ubora wa wachezaji waliokuja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini kocha anakuja kwenda tofauti na vile ambavyo wachambuzi wetu wanaweza kutazamia, na bado timu inapata matokeo.
Ndio. Okay.
Alifanya hivyo dhidi ya Bandari, akafanya hivyo dhidi ya Layo, akafanya hivyo dhidi ya Simba, amefanya hivyo pia hata alipokwenda kucheza kule nchini Angola. Amefanya vitu ambavyo watu wengi hawakutegemea, lakini bado timu inapata matokeo. Ni maswali ya kujiuliza, mbona kuna wachezaji wa muhimu na wachezaji ambao wamesajiliwa kwa dau kubwa, wachezaji ambao wamesajiliwa kwa hype ya hali ya juu, lakini hawapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na wengine wanaingia kwenye na wengine hawachezi kabisa, na wengine wanatusurprise.
Matokeo. Yeah. Wanatokea benchi na wengine hawachezi kabisa.
Sehemu ambayo tunategemea kwamba wataingia hawaingii, sehemu ambayo tunategemea watakuwepo hawapo, na bado timu inapata matokeo.
Matokeo.
Kwa hii ni kuashiria ni kwa namna gani Yanga ina kikosi kipana. Ila tu mimi ninachokiona kwa mashabiki ambao wanatazamia kumuona fulani acheze achezi, hiyo tunaita ni shauku ya kutaka kuona ubora wa mchezaji A na kumlinganisha na mchezaji B.
Yeah.
Lakini yote katika yote, Yanga wana kikosi bora, Yanga wana kikosi imara.
Okay. Yeah.
Na ukiangalia siku ya leo ilikuwa ni mechi ambayo wanakwenda kufungua pazia rasmi la ligi kuu, wao wakiwa kama mabingwa watetezi wa NBC Premier League. Kwa hiyo leo walikuwa wanakwenda kufungua ili pazia letu.
Yeah. Ndio. Bwana we, mambo ni hatari kweli kweli, na hivyo ndivyo ambavyo wananchi wamekwenda kuianza ligi kuu ya soka Tanzania bara 2025 2026. Mambo ni mazito kweli kweli Benjamin Mkapa, na umepata kushuhudia mambo mengine kweli kweli. Vipi maswali yale tunayauliza bado yapo kwa kocha Folz? Hivyo ndivyo ambavyo nimeanza naye Steven Mapunda, na umepata kusikia namna ambavyo akiteleza na kusimulia vizuri kweli kweli juu ya mtazamo wake kwenye hiki ambacho kocha Folz na kikosi chake cha Young Africans wanaendelea kukionyesha. Mapunda Steven, bana, turejee sasa kwenye mchezo wenyewe husika. Ulikuwa Ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tumekiona kwenye mchezo wote huo?
Unajua Pamba Jiji hawa ni mabingwa wa Tanzania bara mwaka 1990. Toka hapo hawakuwahi kuchukua ubingwa, na unapozungumzia timu ambazo zimeweza kuitikisa ligi ya Tanzania utaitaja Pamba, utataja Tukuyu, utataja Majimaji, utataja Tumbaku, utataja Meko na timu nyinginezo ambazo hizi zilikuwa ni timu ambazo zimeweza kutikisa sana katika ligi ya Tanzania, lakini baada ya hapo Pamba iliweza kupotea.
Kabisa. Yeah. Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo wameingia huu wanakwenda msimu mwingine wa kuendelea kutengeneza experience na kutengeneza nguvu ya kubaki kwenye ligi kuu wa mechi yao ambao wao wanakwenda kukutana na bingwa ambaye bingwa ni mechi yake ya kwanza kwenye michuano.
Yeah. Ndio.
Na wao kama wangefanikiwa kumfunga Yanga, it means kwamba wangetengeneza confidence kuelekea katika mashindano husika.
Sawa.
Lakini pia intensity walioingia nao tuliwaona toka mwanzoni walivyokuwa wana place, tunaona na kikosi ambacho kwa sasa kimeimarishwa ndani ya Pamba Jiji, ilikuwa ni lazima waweze kuwalazimisha Yanga wafanye makosa ya mapema ili waweze kupata matokeo, alafu baadaye waanze kudefense zaidi.
Okay. Yeah.
Light kama Pamba wangeweza kuwa wagumu na kuweza kupata matokeo mbele ya Yanga, tungeona Yanga ikipata tabu sana kuweza ku level scoreboard na kuweza kupata matokeo. Lakini kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa, Yanga ni timu ambayo yenyewe option yake ni moja tu, ni alama tatu.
Lazima upate alama tatu.
Yes, yani ndio option moja tu, lakini pia option yake katika ligi ni moja tu, kuhakikisha kuwa wanakuwa mabingwa.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio ambayo iliweza kuwasaidia Yanga hata kuweza kuibuka na ushindi ambao umekuwa na maana kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Tutazame na tuchambue vizuri kwenye huu mchezo ambao umetoka kutamatika muda si punde. Nani man of the match kwako? Nani ameonyesha kiwango bora mno?
Mimi kwa ukweli bado naendelea kusalia na benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa kutokana na kwamba chenga za mwili ambazo zinapigwa kwa wachambuzi wengi pamoja na mashabiki pamoja na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa pale wanapo opt kikosi afu kocha anapokuja tofauti.
Okay. Yeah. Unaopti kikosi alafu pia unakuwa na maneno falls ya fai, falls ya fai, mwenzio anakusanya alama zake anasonga mbele, anakusanya alama zake anasonga mbele.
Yeah. Yeah. Yes. Yes, yes. Yes.
Hii na ukatisha kidogo Mapunda ni kama vile Al Ahly haifanyi vyema, yani kwa maana kwenye mchezo husika wanapata matokeo.
Yeah. Haichezi soka la kuvutia. Yeah.
Nyinyi mnasema Ahly sasa hivi iko unga ujue, msimu unaisha wao mabingwa.
Ndo anasonga. Ndo manake. Yani huko ndo kucheza kwa nyundo, yani wanasema zile spana pana, zile spana kali, sio spana nini, spana kali nzito, ndo Yanga ambacho wanakifanya.
Yes. Yeah, okay. Spana nzito.
Wanaweza wasicheze mpira usio kuvutia, lakini mwisho wa mchezo wanaondoka na alama tatu muhimu.
Okay. Lakini wakakupa matokeo.
Na ndivyo wanavyocheza.
Okay.
Angalia hata Pyramid anaweza asikufurahisha ukimwangalia anavyocheza, muangalia Al Ahly kama ulivyomtaja hapo, ukimwangalia anavyocheza anaweza asikufurahishe.
Yeah. Yeah. Yes. Ndio.
Rejea kwa nani huyu mwingine ambaye tukienda Ulaya, mfano ukimwangalia Bayern Munich yuko tu direct, anaweza asikufurahisha anavyocheza, lakini unapokuja kwenye matokeo baada ya dakika 90 ni mtu ambaye anaibuka na alama tatu muhimu na kusonga zake mbele.
Yeye ndio anakuwa wa kwanza kupata matokeo.
Hata Manchester City wenyewe pia walikuanza kutawala soka la Uingereza pia. Mwanzoni walikuwa hawana mpira wa kuvutia. Unaangalia unasema hawa wanavutia nini? Rejea hata kwa Alex Ferguson naye pia anachukua ubingwa wa Uingereza, alikuwa hana soka la kuvutia.
Yeah.
Wachezaji waliokuwa nao ni wakina O'Shea ambao unashangaa, huyu ndo beki wake kabisa, lakini timu hiyo hiyo inaenda inachukua ubingwa. Kwa hiyo kuna aina ya makocha ambao wanaweza wakawa na falsafa ambao wewe haikuvutii, lakini inavutia zaidi katika mafanikio ya kitimu, kwa maana kubeba mataji, lakini pia kuondoka na ushindi muhimu katika mechi muhimu.
Bwana, mimi nikupongeze sana na nikushukuru sana Steven Mapunda.
Mimi nasema shukrani jazil.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kumaliza hapa, lakini wakati tunazungumza hapa nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Alafu cha kustajabisha bwana, fika kiwandani na shilingi 22,000 tu unapata bati original, waranti miaka 10. Rangi utatuambia wewe unataka rangi gani, nyeusi, nyeupe, kijani, njano, utatuambia wewe. Lakini kama itoshi, utasema unataka migongo midogo ama migongo mipana. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo, tena ipo kwa ajili yako? Usisubiri mpaka inyeshe, usiku mnaanza kuamshana, umekamata beseni unakinga hapa, unasogeza kitanda, umesogeza.
Njoo tukupatie bata original bei nafuu ili uepukane na hizo changamoto za usubiri inyeshe ili ukinge panapovuja. Lakini sanjari na hao pia nguvu kubwa pia tunapewa na watu wa nguvu kweli kweli, kwa maana Helabet. Helabet bwana sasa wameamua kututengenezea maokoto, na ili upate maokoto yao wakati unajiunga hakikisha bwana kwenye promo code yako unatumia neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukitumia neno hilo Salamba kwa herufi kubwa kwenye promo code yako, basi utakuwa unapata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Hii haijawahi kutokea na kampuni yoyote ya kubashiri nchini Tanzania, na hii imeletwa na Helabet pekee, na ndio maana tunasema Helabet, odds zetu, mkeka wako, ushindi wako. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, si mwingine bali ni Uncle Vuma Zela Busara. Itoshe kusema waila lika masalam.
Maasalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say